Basi ni matumaini yetu wewe ni mzima. Mwenyezi Mungu amependezwa injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tuamini, tuombe, neno lake liendelee sawa na mapenzi yake. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako. Asante Mungu kwa sababu umekupendeza kwa masaa haya, neno lako liweke wakfu mahali hapa Bwana. Mungu, nenda ukajitukuze, ili kila aliye mahali hapa apate kuelewa ni mzigo gani ambao amekuwa akisumbuka nao na anapaswa kupatie wewe. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini, amina. Naweza soma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 28.
Kitabu ni cha Mathayo, Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu
Yesu anasema njooni kwangu
ninyi nyote mnaotaabika
nyinyi nyote mnaotaabika
na kulemewa na mizigo,
na kulemewa na mizigo.
nami nitawapumzisha.
Yesu anasema nami nitawapumzisha.
Nitarejelea
Tafadhali,
Mathayo 11:28.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Njooni kwangu,
Yesu anakuambia, Yesu anatuambia njooni, njooni. Nani anaambiwa aje? Wewe unaambiwa uje, mimi naambiwa niende. Yesu anajua uko na mzigo. Yesu anajua uko na mzigo. Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia njoo. Wafikiria nini? Yesu ametoka mbinguni, amekuja duniani kukuambia njoo, kukuita. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea, na njia ya kukitafuta anakuambia njoo. Unawaza nini? Yesu anakuambia njoo. Yesu anakuambia njoo. Maana ya njoo inamaanisha uache kile ambacho unakifanya katika dhambi, uende kwake, ujisalimishe, usalimishe mwili wako, usalimishe mwenendo wako, usalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Anakuambia njoo, njoo. Endelea.
njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika
Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo mizito,
na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Mizigo mizito ni gani? Yesu anakuambia njoo, uko na mzigo. Yesu anakuambia njoo, uko na mzigo. Mzigo wa kwanza ulipokea kwa baba anaitwa Adamu. Kila mwanadamu akizaliwa, kila mwanadamu akizaliwa anazaliwa na mzigo wa dhambi ndani ya moyo wake. Uko na mzigo, uko na ugonjwa. Wanadamu wakizaliwa uko na magonjwa ndani yao, ugonjwa ambao unaitwa dhambi. Zaburi ya 51 mstari wa 8, samani, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Huu ndio mzigo, huu ndio mzigo. Mwanadamu akizaliwa yuko na mzigo. Mzigo huu ni dhambi, iko kwa moyo wako, iko kuna dhambi kwa moyo wako na moyo wangu. Tukizaliwa tunazaliwa na mzigo wa dhambi. Naweza kusoma tafadhali?
Zaburi 51
Zaburi ya 51 mstari wake ni wa 5.
mstari wake ni wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
kwa mama yangu.
Mwanadamu akizaliwa anazaliwa akiwa mwenye dhambi. Dhambi amepokea wapi? Ameipokea kwa baba ambaye anaitwa Adamu. Adamu aliasi katika bustani wa Edeni. Adamu alipoasi, hiyo dhambi, hiyo mzigo iliingia kwa kila mwanadamu. Wazaliwa na dhambi. Nimezaliwa na dhambi.
Ndiposa Yesu Kristo alimwambia Nikodemo, Yesu anakuambia wewe leo na anatuambia sisi ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa nini? Ulipozaliwa mara ya kwanza, tulipozaliwa mara ya kwanza tulizaliwa na mzigo wa dhambi.
Amina.
Ufundishi mtoto mdogo kutukana. Kwa nini? Yuko na mzigo wa dhambi, atatukana, matunda yataonekana. Hakuna mtu alikufundisha uzinzi. Uzinzi ulijifundisha mwenyewe. Kwa nini? Ulikuwa na mzigo, una mzigo wa dhambi ndani ya moyo. Ufundishi kutukana, ufundishi kuchukia, ufundishi hasira, ufundishwi, yanatoka tu. We mama, nani amekufundisha kuchukia? Hakuna. Hakuna shule inafundisha watu kuchukia. Hakuna shule ya matusi. Uko na mzigo, niko na mzigo wa dhambi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Huu mzigo unazaa matunda. Marko 7 mstari wa 21. Huo mzigo wa dhambi unazaa matunda. Matunda ya mzigo ambao ni mzito, unakulemea, unazaa matunda. Matunda. Naweza soma tafadhali?
Kitabu ni Marko 7 mstari wa 21
Marko 7 mstari wa 21 hadi 23.
hadi 23. Maandiko yanasema, kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu,
Mungu anasema kutoka ndani, kutoka ndani. Moyo ulio na dhambi ni moyo uko na mzigo mzito, na huo mzigo unatoa nini? Naam.
kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya.
kutoka mawazo mabaya,
Mawazo mabaya ni mzigo. Unawaza utaenda vipi kwa mganga, unawaza nitashiriki vipi tendo la ndoa nje ya ndoa, unawaza nani. Hiyo yote ni mizigo. Wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa wa dhambi, mizigo, mawazo mabaya. Huu ni mzigo, hauko huru. Kila ukikaa mawazo mabaya yanakuja. Ukiona mwanamke mawazo machafu yanakuja, mwanaume mawazo machafu. Huu ni utumwa, ni mzigo, mzigo huo mama. Next. Mawazo mabaya,
kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya, uasherati,
mawazo mabaya, uasherati. Uasherati ni mzigo, uasherati ni mzigo, uasherati ni mzigo. Ukiwa kwa moyo wako utakusumbua. Haujaolewa utataka tu kushiriki tendo la ndoa. Uasherati, uasherati ni mzigo. Kuna wanaume hawapumziki, hawana ndoa, lakini hawawezi kukaa hivyo, ni mzigo. Yesu anasema yote anayetumikia dhambi ni mtumwa wa dhambi, ni mzigo, mzigo. Kuna mwingine lazima aangalie pornografia, mzigo, mzigo. Huo ni mzigo, ni mzigo. Haupumziki. Kuolewa hautaki, lakini zinaa unataka, ni mzigo huo. Na ukifanya zinaa, ukipata mtoto hautaki kulea, unamuua. Mzigo wa usherati, uasherati ni mzigo huo. Ukitambua na mzigo utaenda kwa Yesu Kristo. Ukitambua usherati ni mzigo utaenda kwa Yesu Kristo. Lakini unaweza kuwa kwa usherati lakini hujatambua ni mzigo, hautaenda kwa Yesu Kristo, utakufia kwa usherati. Si mapenzi ya Mungu. Samahani. Uasherati alafu
wizi,
wizi ni mzigo. Wizi ni mzigo. Mwizi yuko wapi? We nani? Wewe. Wewe ni mwizi. Wewe. Wizi ni kuchukua vitu vya wenyewe bila idhani, bila ruhusa yule mwenyewe. Inaweza kuwa mke, kuchukua mke wa mwenyewe ni wizi. Mume wa mwenyewe ni mwizi. Huo ni mzigo. Haujawahi jua kwa nini hiyo tabia inakulemea. Hujawahi jua kwa nini unaiba. Hujawahi jua uko na mzigo wa dhambi na matunda yake ni wizi. Yesu anasema lete huo mzigo. Yesu anasema lete huo mzigo. Wizi,
uuaji,
uuaji ni mzigo. Uuaji ni mzigo. Ukichukia mtu kwa moyo, ukichukia mtu kwa moyo umemuua. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Nanyi mnajua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Chuki kwa moyo ni uaji, huo ni mzigo. Kuchukia ni mzigo. Kuna watu hapa sokoni Tanzania, makongolosi, making loss. Kuna watu hapa wapeani hata change. Kuna watu wapeani hata change. Kuna watu wako hapo wanachukiana. Mungu anakuambia huo ni mzigo, huo ni mzigo. Yesu anakuambia ulete kwake. Yesu anakuambia upeleke kwake, usibaki nao kwa moyo, peleka kwa Yesu Kristo. Next.
Uzinzi,
Uzinzi ni mzigo. Uko kwa ndoa, unatoka kwa ndoa yako. Uzinzi ni mzigo. Uzinzi ni mzigo, mzigo mkubwa sana ambao unaweza kupatia madhara kama ukimwi. Kutoka katika ndoa yako ni mzigo. Uzinzi, umesumbuka na hiyo hiyo imekusumbua. We nani, umeolewa wewe? Wewe umeolewa, umeoa, unatoka nje ya ndoa yako, imekusumbua. Huo ni mzigo, ni mzigo. Kuna mahali ambapo mzigo utatwaliwa, utachukuliwa. Kuna mahali utakuwa huru mbali na hiyo uchafu, uzinzi. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo, njoo kwangu. Yesu anasema twende kwake, na huo mzigo hautakuwa tena sehemu ya maisha yako. Baada ya uzinzi, tamaa mbaya ni mzigo.
tamaa mbaya,
Tamaa mbaya, ukiona vitu vya jirani yako unavitamani, mali yake unatamani, mifugo yake unatamani. Hiyo ni tamaa mbaya, huo ni mzigo, ni mzigo uko kwa moyo na matunda yake yanaonekana. Kuna pumziko. Habari njema ni kwamba kuna pumziko ya mizigo yako, lakini kuna masharti mama, kuna masharti, kuna masharti. Ni lazima, ni lazima upeleke mizigo yako kwa Yesu Kristo. Lazima upeleke mizigo yako kwa Yesu Kristo. Next.
uovu,
Uovu ni mzigo.
udanganyifu,
Kudanganya. Kuna watu hawamalizi siku kabla kudanganya. Kuna watu wanadanganya mara 5 kwa siku, wengine wanadanganya mara 10 kwa siku. Uongo. Hata katika lugha ya biashara kwa makini, chochote ambacho si kweli ni uongo. Huyu samaki nimemnunua nani we? Huyu samaki nimenunua 1000, kumbe umenunua 500. Kaa katika kweli. Riski inatoka kwa Bwana. Hauhitaji kudanganya ndio uze. Hauhitaji kudanganya ndio uze. Utapiga hesabu kwamba utadanganya upate pesa, lakini nafsi yako unaiua katika ziwa la moto milele. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Mungu anataka usimame kwa kweli. Simama kwa kweli. Uongo ni mzigo. Yesu anasema ulete, niletee mzigo wa uongo, wa uzinzi, wa usherati, hiyo mizigo yote ya dhambi Yesu anakuambia tumpelekee.
ufisadi,
Ufisadi ni mzigo, Yesu anasema lete kwake.
wivu,
Wivu ni mzigo, Yesu anasema lete wivu kwake.
matukano,
Matukano, matukano. Wewe umekuwa mtu ambaye hauwezi kushinda matukano. Kila ukijaribu kuacha unajipata unatukana. Huo ni mzigo, huo ni mzigo. Yesu anasema lete huo mzigo kwake. Mizigo ya dhambi, mizigo ya matukano, peleka kwa Yesu Kristo. Next.
kiburi
Kiburi ni mzigo.
na upumbavu.
Upumbavu pia ni mzigo. Mizaa ambayo haina maana, upumbavu, kiburi, hii ni mizigo ambayo mwanadamu kama atampa Yesu itampeleka jehanamu. Mizigo, mizigo mizito. Yesu anasema pelekeni kwake. Yesu anasema tupeleke mizigo yetu kwake. Naweza kusoma tafadhali wa Mathayo mahali tumeanzia.
Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Maovu haya yote hutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo mtiayo mtu unajisi. Hiyo mizigo yote umesikia, mkazi wa Makongolosi Tanzania, hiyo mizigo yote umesikia. Yesu anakuambia leo yuko na habari njema. Hiyo uovu yote, hayo maovu yote yamekusumbua, Yesu anakuambia ilete, ilete, ilete.
Ilete. Ukimpa Yesu utakuwa huru. Ukimpa Yesu utakuwa huru. Mathayo 11:28.
Kitabu cha Mathayo 11:28.
Mathayo 11:28.
Njooni kwangu
Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote
ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo,
munaotaabika na kulemewa na mizigo, na
nami nitawapumzisha.
Yesu atakupumzisha. Mahali unaweka mzigo wa dhambi, alafu Yesu anakupa pumziko. Mahali unaweka mzigo wa maovu, Yesu anakupa pumziko. Yesu anasema lete mizigo. Wa Tanzania, leteni mizigo yenu kwa Yesu Kristo. Lete. Leo ukiteseka na uzinzi, wewe ndio uko na shida. Leo ukiteseka na anasa, wewe ndio uko na shida. Hautaki kupeana mzigo wako kwa Yesu Kristo. Wapeanaje mzigo kwa Yesu Kristo? Kwa kuamini kwamba dhambi zako, maovu yako yamepelekwa kwa Yesu Kristo. Leo nikiona mlevi analewa hapa Tanzania Makongolosi, najua yule mlevi anateseka kwa sababu hajapeana mzigo wake kwa Yesu Kristo. Hajapeana mzigo wake kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia mama, lete masengenyo, lete uzinzi, lete chuki, lete ufisadi, lete watoto ambao heshimu wazazi. Yesu anasema leteni upotovu wa nidhamu yenu. Anasema nitawapumzisha, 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 nitawapumzisha. Baada ya dhambi zako na dhambi zangu kuwekwa kwa Yesu Kristo. Yesu alienda msalabani. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Mahali Yesu anabeba mzigo wako ni tokeo, ni tendo la imani. Wataka dhambi ziondolewe, wataka dhambi ziondolewe kwa moyo wako, amini Yesu amezitwaa. Amini Yesu amezichukua. Naweza soma Yohana 1 tafadhali.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29.
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama,
Yohana akasema, Yohana anamwambia yule mzinzi, yule mlevi, anamwambia tazama, tazama mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Mungu anakuambia tazama Yesu Kristo. Ni mzigo gani unakusumbua? Unaambiwa mtazame Yesu Kristo. Yesu ni nyoka wa shaba, mahali dhambi imewekwa, mahali Yesu atahukumiwa ili upate uponyaji. Mizigo yote, mizigo yote ya maovu yaliyekuwa kwa Yesu Kristo. Unapaswa utubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya. Umezini, umejua kwamba uzinifu ni mbaya, ni uovu kwa Mungu. Wakiri, Mungu nimezini. Usiogope, usifiche. Mungu nimeua, Mungu nimedanganya. Zote zinaenda kwa Yesu. Mama, zote zinaenda kwa Yesu. Zikienda kwa Yesu, wewe unakuwa huru hapa. Unakuwa huru. Maanake kile ambacho kimekuwa ndani ya moyo kimeondoka kwa kukiri na kuamini na kutubu, kinaenda kwa Yesu Kristo. Yesu anahukumiwa. Yesu anavalishwa kofia ya miiba. Yesu anapigwa mijeledi. Yesu anapigwa misumari. Yesu anavuja damu. Yesu anavuja damu. Damu hiyo ni ya kuosha dhambi zako, uwe huru, upate pumziko, upate pumziko. Baada ya kuchukua dhambi, Yesu alienda msalabani. Yesu alienda msalabani kwa sababu yako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, na alienda msalabani kwa sababu yako na yangu. Yesu alienda msalabani. Unaweza kusoma tafadhali Ufunuo? Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Kuna kitu Yesu alimwaga msalabani ili dhambi zako zioshwe uende huru.
Kitabu cha Ufunuo mstari wake ni wa 5,
Ufunuo 1. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5.
na kutoka kwa Yesu Kristo.
Na kutoka kwa Yesu Kristo,
ambaye ni yule shahidi mwaminifu,
Yesu ambaye ni shahidi mwaminifu.
mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu,
Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu.
mtawala wa ufalme wa dunia.
Yesu ni mtawala wa falme za dunia.
Kwake yeye anayetupenda
Kwake Yesu Kristo aliyekupenda,
na ambaye ametuweka huru
ambaye ametuweka huru kutoka dhambi zako, dhambi zetu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, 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 damu ya Yesu Kristo umekuwa huru.
kutoka dhambi zetu kwa damu yake.
Hapo ndio kuna pumziko mama, kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndio Mungu anasema, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio pumziko, hiyo ndio pumziko. Kwa damu ya Yesu Kristo dhambi zako zimeoshwa, dhambi zako zimeoshwa. Na Yesu anasema kwa damu yake dhambi zako zimeoshwa na umekuwa huru. Usiendelee tena. Msalabani Yesu alisema neno moja, akitoa roho yake alisema maneno mingi, lakini kuna neno ambalo nafaa ufahamu. Alisema imekwisha. Deni lako la dhambi mbele za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu alisema imekwisha. Usiregelee tena, usienende tena kwa tabia hizo, na uamini kwamba msalabani imekwisha. Iko kwa Yohana 19:30. Yesu anakuambia imekwisha. Kwa nini? Alimwaga damu kwa sababu yako. Yesu anasema imekwisha. Kwa nini? Alikufa. Yesu alitoa roho yake, roho yako ikubaliwe. Roho yake ilitoka, wewe ukubaliwe, ufanyike mwana wa Mungu. Yesu anasema hiyo ndio pumziko mama, hiyo ndio pumziko. Tunakushukuru wewe Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo kupitia mwanae ambaye ni Kristo Yesu. Asante Mungu kwa kunena injili ya Kristo Yesu mahali hapa. Mungu, kweli kuna wale ambao umewachagua kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya jina lako Bwana. Mungu, tunaomba ukawasaidie na ukawafungue Bwana kutoka kwa mizigo yao mizito na ukawapatie pumziko. Kumbuka mama yule Bwana, zidi kuongea naye. Kumbuka baba yule, kumbuka kijana yule, kumbuka mtoto yule. Asante Mungu kwa kuwa utafanya yanayokupendeza, na ni kwa jina safi la Kristo Yesu tumeomba na tukiamini, amina.